Sawa, tuko on fungu and action.
Sasa ndo nilikuwa nakwambia sweetheart, eh? Mimi nakwambia hii pesa ni sabuni ya roho. Unaona? Mimi ukinipenda vile nakupenda hivi na kububujika na pesa na kupea na kutesa na pesa na kutesa, unasika kutesa. Unaangalia huku pago thao, unaangalia huku pago thao gongine. Yaani ni madoo madoo tu, yani penda pesa ikupende, una get eh? Mimi nakwambia ndakupea do, ndakupea do. Huyu ni nani huyu? Ah. Hello.
Hello, naongea na Fungututi?
Yes, huyu ni Fungututi mwenyewe.
Bwana Fungututi, habari yako?
Ah, mzuri sana, naongea na nani?
Mimi naitwa James na kupigia kutoka Tala, Kenya.
Tala.
Hey, unajua sasa kuna hii deni yako ya 2700 umekaa nayo sana, sijui unapanga kulipa lini?
Eh. Sasa unajua mimi hata watu wa branch wako, niko na deni ya watu wa branch eh? Na hiyo deni niko nao deni ya shilingi 2,000. Ndio nilikuwa naomba kama mnaweza niongeze tu 2,000 ingine tu saa hii nilipe hao watu wa branch, alafu waongeze loan limit.
Bwana Fungututi,
Wakiongeza loan limit alafu nawalipa tu once and for all.
Bwana Fungututi, sisi hatuna uhusiano na watu wa branch, lakini tulikuwa tunaomba kama unaweza lipa hiyo deni, alafu tutajua vile mambo itakuwa. Otherwise unajua kuna hii mambo ya CRB.
Lakini sasa unajua hata serikali vile umeona serikali inachukua loan, inachukua hii loan, inalipa loan nyingine. Ndio kwa maana nilikuwa nataka hata nichukue loan hiyo nilipe hiyo ya branch, alafu waniongeze loan limit na niwalipe once and for all.
Bwana Fungututi, najua ukiamua kuchukua loan tulikuwa na details zako. Kwa hivyo kama unataka isikuletee shida hapo mbeleni, tungeomba kama unaweza kulipa tu hiyo deni, alafu mambo itakuwa shwari.
Hiyo deni ndio nawaambia nitawalipa tu, nitawalipa.
Lakini unajua sasa Bwana Fungututi, bwana, umekaa karibu mwaka mzima hujalipa hata ile partial payment ufanye chochote.
Ah, nitawalipa, ndio nawaambia nipatie kama miezi 3, miezi 3 alafu nitalipa.
Bwana Fungututi, sasa kama hutaweza kulipa deni yetu kabla ya mwezi huu kuisha, tutakuwa tunaongeza jina yako kwa list ya CRB, na hiyo unajua itakuwa mzuri kwako.
Kwa CRB hata mshwari waliniweka huko kitambo, kwani hamkuniona kabla mjanipea deni yenu? Waliniweka huko kitambo, walishani blacklist. Mimi sijui kwa nini hamkuniona. Ah, watu wanasumbua sumbua hawa watu hapa. Ndio nilikuwa nakwambia babes.
Ah, please.
I can give you money to use and misuse, please.
Excuse me. Which money?
Shit. Shit. Ai, mazi, hawa watu sasa, hawa watu watala wananiharibia aje mpango bana mazi.